Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nitambue uwepo wa balozi wetu wa China nchini Tanzania na makamu wa rais, lakini mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Tanga, lakini mwenyekiti wetu wa chama. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Stanislaus Nyongo ambaye ametoka hivi karibuni, lakini mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mifugo na Uvuvi pamoja na Kilimo, yuko hapa dadangu Mariam Ditopile mwana Mzuzuri pamoja na wabunge walioambatana nao. Mheshimiwa Rais, nafahamu ratiba yako ni fupi sana kwa sababu una jambo lingine la kwenda kufanya kule Mkinga. Lakini kubwa kwanza, naomba kuchukua fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Rais. Katika utawala wako umefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya viwanda. Takwimu inatuonyesha kwamba mwaka 2019, 20 na 21 data zinatukwambia kwamba karibuni viwanda vilikuwa 52,000. Chini ya usimamizi wako sasa tuna rekodi ya viwanda 80,179. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika hili Mheshimiwa Rais, lazima watu wafahamu ulivyohangaika nchi mbalimbali duniani, ulivyovutia uwekezaji na kuambia watu Tanzania ni eneo salama, umepanua fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania. Tunafahamu kwamba Watanzania vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hivi sasa ni wengi. Serikali yoyote duniani absorption capacity haiwezi kuajiri wote. Sekta binafsi, viwanda na biashara ndio lango la kuhakikisha tunaajiri vijana wetu. Mheshimiwa Rais, haya umeyafanya wewe mwenyewe. Leo hii hapa Mheshimiwa Rais unafanya tone dogo sana katika yale mengi sana umeyafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chako. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Nilitaka hili Watanzania wafahamu kwamba umefanya maajabu makubwa na sisi tunakushukuru sana. Lakini kifahamu kwamba leo hii ratiba yako ni ndefu, kwa uchache hayo yanatosha Mheshimiwa Rais. Lakini mwekezaji huyu katika kwako kuja kwa furaha kubwa alisema atachangia tani 100 za simenti yende ikafanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya serikali. Na hili nikasema nilifikishe kwako, na hapa hii ndio ambao mchango amesema simenti hii ni kwa ajili ya ujenzi maalum wa miundombinu mbalimbali ndani ya Tanzania, tani 100. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, ratiba yako ni ndefu, sisi wengine tumefurahi sana kuja kwako. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii sasa nikukaribishe uongee na Wanatanga na wawekezaji, lakini uongee na Watanzania wote ambao wanakufuatilia katika mkutano wetu wa leo. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Haya, naomba sasa tusimame, vijana wa hamasa, changamsha.